Tunaomba sasa serikali iweze kutuwezesha sisi wafugaji kuanzia ule mdogo mdogo, wakati na ule mkubwa, watuwezeshe kutupa mikopo ambayo ni stahimilivu, yenye riba nafuu, lakini ya muda mrefu, ili tuweze kuzalisha kwa wingi. Ikiwezekana sisi ndio tuweze kuwa basket of Africa.
Lengo kuu la umoja wetu huu ni kuwawezesha wajasiriamali na wafugaji nchini kuelewa mbinu za ufugaji wenye tija utakaoleta manufaa kwa wanaumoja. Hili ni jambo la msingi kwamba tunapokutana hapa, kwa mfano leo tunaye mdau wetu Lina Animal Feeds ambayo Linamillers ambayo yuko tayari. Ukiangalia ratiba pale kuna vitu ambavyo ataenda kuongea na wafugaji. Ndugu zangu, elimu haina nini? Elimu haina mwisho. Tukushukuru sana, hebu tumpigie makofi ndugu yetu huyu wa Linas kwa juhudi kubwa ambayo anakuja kutuongezea kitu. Kwa hiyo aidha, madhumuni ya umoja huu ilikuwa pia ni kuwaunganisha wajasiriamali wadogo wadogo wa ufugaji wa kanda ya Ziwa ili kuwezesha kupata elimu ya pamoja katika ufugaji na kutumia fursa zilizopo serikalini kuhusiana na mitaji, masoko, kuongeza mnyororo wa thamani wa mazao yatokanayo na ufugaji wenye tija. Hili ni jambo kubwa kwamba unapopata soko, kwa mfano wakati tunaanza semina za ufugaji wa samaki, yuko mzee wetu Mekisadiki anasema alienda Kongo akapewa tenda ya kupeleka tani 10 kila baada ya wiki moja, jambo ambalo ameshindwa. Lakini sasa hivi kwa namna ambavyo tunaendelea kuwa na vizimba vingi, anaweza kachukua hiyo tenda ikiwa ni pamoja na vijana wetu, kwa sababu tunaweza kulilisha soko. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye umoja kama huu, tunaweza tukachukua tenda. Mwenyekiti, hata migodi yetu hii au GGM au Nyanzaga, ukitaka kufanya nao mkataba na kuuliza, unaweza ukasupply mayai kadhaa kila wiki na isifike mahali ukakata ukasema mayai yameisha. Sasa kitakachotusaidia sisi ni ule umoja wetu wa kujua fulani na kiasi fulani, fulani na kiasi fulani, yanapounganishwa sasa tunakuwa na uhakika wa kulifikia soko. Ndugu washiriki, mafanikio yaliyopatikana tangu umoja umeanza ni pamoja na kupanua wigo wa kufahamiana kama tulivyo hapa tutafahamiana, lakini kupata mafunzo kwa wafugaji ng'ombe, samaki, kutengeneza katiba ya umoja na kanuni zinazotakiwa kuzingatiwa, kufungua akaunti ya umoja ambayo inaweza pia ikatufanya tuwe marafiki na taasisi za kifedha. Tena hapa niongezee, sasa hivi nimetoka ofisini, watu wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania wamekuja kwa mkuu wa mkoa, wanasema tarehe 27 watakuwa na mafunzo, lakini wanataka angalau wawakilishi kutoka kwa wafugaji wa kuku, wafugaji wa ng'ombe. Kwa hiyo tutaleta barua kwako mwenyekiti, utatutafutia hao wawakilishi ili wapate mafunzo na namna gani ya kupata hiyo mikopo. Lakini pia mmeomba kupata machinjio ya kuku kwenye soko kuu la Mwanza. Mimi juzi nimetembelea, nimekuta vyumba kule kwenye ghorofa ya kwanza kuna vyumba vimewekwa kwa ajili ya machinjio ya kuku. Kwa hiyo mwenyekiti, tuendelee bega kwa bega ili likifunguliwa tuweze kupata hiyo nafasi. Lakini pia mmeomba serikali kutoa mikopo ya muda mrefu kwa wafugaji. Ndio mafunzo hayo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sio na wewe uwepo uongoze timu yako ili tuone namna gani benki zetu hizi na hasa Benki ya Maendeleo ya Kilimo inavyoweza kuwafikia hao wafugaji wetu wadogo wadogo. Kwa hiyo ndugu zanguni, hapo nilijaribu kukupa tu machache ambayo yanaendelea katika taifa letu, juhudi kubwa ambazo tumeziona. Kama unaangalia vyombo vya habari utaona kwamba treni inayoenda kasi, si ndio mwenyekiti, uliona imejaribiwa kutoka Dar es Salaam kuja wapi? Dodoma, kwa masaa 3 na sekunde, na maana ikishakaa vizuri ule muda utapungua. Kwa hiyo kuna maendeleo mengi sana yanaendelea kufanyika chini ya serikali yetu ya awamu ya sita. Lakini ndugu washiriki, nichukue fursa hii tena kusisitiza kwa mafunzo tunayopata leo tuyatumie kwa manufaa ya wanamwanza na taifa kwa ujumla. Lakini niseme hivi kwamba ofisi ya mkuu wa mkoa pamoja na halmashauri zetu na ofisi za wakuu wa wilaya tunao wataalamu wa kutosha, Mheshimiwa Mwenyekiti na washiriki. Sioni haja ya wafugaji kupata tabu kwa sababu wako maafisa mifugo ambao tayari serikali imewawezesha usafiri, wote wamegawiwa pikipiki. Sasa ni vema mahali ulipo kajua mtaalamu wako wa mifugo ni nani, Ukaisevu namba yake. Unapopata shida au changamoto yoyote, usisite kumpigia.
Kwa majina mimi naitwa Kevin Ladislaus Mwijage. Mimi katika position yangu ofisini, mimi ni team leader kwenye upande wa sales, lakini pia nipo hapa kanda ya Ziwa siku ya leo kwa sababu tumeandaa semina kubwa ya kuwakutanisha wadau wa mifugo, wafugaji ambao tunafanya nao biashara kwa upande wa kanda ya Ziwa. Kwa hiyo tumechukua nafasi hii kwa ajili ya kuandalia semina ili mradi tu tutengeneze awareness kubwa, lakini pia watu wafahamu utofauti wa Lina Feeds na kampuni zingine. Lina Feeds sisi hatumuuzii tu mteja product. Tunajua wafugaji wengi wa kanda ya Ziwa wanafahamu kuhusiana na Lina Feeds kwa sababu tumewafikia wengi sana, lakini pia wanapata matokeo makubwa sana. Kwa hiyo leo tumeamua tukutane nao wadau wetu, tuzungumze nao, tushare nao changamoto. Lakini kama ulivyoona mwitikio umekuwa mkubwa kwa kiwango kikubwa. Hiyo yote inasababishwa ni kwa sababu tunawapa kilicho bora, kilichowafanya mpaka leo tumewaita na wameweza kuitika. Kikubwa hasa tunachokiomba katika jiji la Mwanza, changamoto kubwa tunayokutana nayo ni kodi gandamizi. Yes, kwa hiyo ninawaomba sana, hiyo changamoto inatusumbua kwa kiwango kikubwa, kwa sababu sisi tunatengeneza product kwa bei nzuri ambayo mfugaji itaweza kumfikia kwa bei nzuri, lakini tunakuja kukutana na changamoto ya kodi gandamizi ambazo zinalipwa karibia mara mbili. Ukiingiza mzigo unalipia kodi, lakini pia ukitoka kuutoa mzigo tena unalipia kodi. Hii ni kitu ambacho kinaturudisha nyuma kwa namna moja ama nyingine. Pengine bidhaa tulikuwa tumeitengeneza kwa bei nzuri ambayo ni affordable kabisa, mteja anaweza kuipata kwa bei nafuu, lakini inajikuta inaongezeka bei kutokana na hizo kodi ambazo hazina ulazima. Yes, kwa hiyo nilikuwa naomba hilo tusaidiwe na liweze kufanyiwa kazi.
Kwa majina ninaitwa Suleiman Daniel Matias. Sasa hivi nilikuwa katibu, sasa hivi nasimamia sheria na logistics zote za chama cha wafugaji wajasiriamali wafugaji kanda ya Ziwa, kifupi tunaita UWAU. Chama hiki kimeanza kwa ajili ya kuwaunganisha wafugaji wote na wale ambao wanahusika katika sekta yote ya mifugo kama uuzaji wa pembejeo, uuzaji wa madawa, uuzaji wa chakula cha mifugo. Kwa hiyo hii ni mwamvuli ambao umewaunganisha wafugaji wote kanda ya Ziwa. Chama hiki basically tumekuwa tukikutana na kuelimishana, lakini pia katika kama mfugaji amepata mwamvuli wa kusemea ili kuweza kupata masoko ya pamoja, kuweza kupata elimu ya pamoja ya ufugaji ili aweze kufuga kwa faida na kwa tija zaidi. Tunaomba sasa serikali iweze kutuwezesha sisi wafugaji kuanzia ule mdogo mdogo wakati na ule mkubwa, watuwezeshe kutupa mikopo ambayo ni stahimilivu yenye riba nafuu, lakini ya muda mrefu, ili tuweze kuzalisha kwa wingi. Ikiwezekana sisi ndio tuweze kuwa basket of Africa, tulishe Tanzania, kuku wote watoke Tanzania waende mpaka Afrika, Kenya, Uganda, Nigeria, Misri, wapi, mayai yatoke Tanzania, nyama itoke Tanzania, lakini pia hata vifaranga kwa wanaotaka kufuga huko, lakini pia hata pembejeo, vyakula hivi vya mifugo vitoke Tanzania kwenda kwa wenzetu huko. Tukiwezeshwa hapo, na imani kwamba tutakuwa tumepiga hatua, tutainua uchumi wa mtu mmoja mmoja, uchumi wa mkoa wa Mwanza na uchumi wa taifa letu la Tanzania utakuwa unapaa kwa viwango vya kimataifa.
Kwa majina naitwa Mgesi Kichororo, ni mfugaji kutoka Bwiru. Mimi napenda kuhudhuria semina kwa sababu mara nyingi tunapokuja kwenye semina tunakutana na wale maexpert ambao wanajua, kama kifano kama semina ya leo inahusu kuku. Kwa hiyo tunakutana na wale wataalamu wanaojua kuku. Kwa hiyo mimi huwa nafurahi kwa sababu changamoto zetu zote, maswali, matatizo yote tunayokutana nayo tunakuwa tunawaambia wao, tunawauliza. Kwa hiyo inakuwa inakusaidia wewe mfugaji uweze kutatua zile changamoto zako ili usonge mbele, kwa sababu wale maexpert wanatupa zile knowledge za ufugaji. Kama leo tumepata semina nzuri sana, tunaelewa wapi tunakosea, tunarekebisha, lakini pia unapata motivation kwa sababu unakutana na watu mbalimbali. Kama leo nimekutana na watu mbalimbali, unapokuwa unaongea na wenzako wanakumotivate, unabadilishana mawazo nini, lakini pia unakuwa na ile networking, unabadilishana mawazo, mnabadilishana namba za simu, mnapeana knowledge mbalimbali pia. Ni kweli semina inasaidia sana wafugaji.
Naitwa David Kitundu, mfugaji kwa kuku wa asili pamoja na hawa chotara.
Mtokea Nyasaka. Napenda kuwashukuru kwanza Linas Feeds kwa ajili ya semina hizi na kutuamsha zaidi jinsi ya kufuga kwa kupata faida. Kweli tumekuwa na changamoto nyingi, lakini pia elimu ilikuwa inachangia sisi kutopata mazao bora zaidi. Lakini sasa tunaanza kupata elimu hizi, lakini bado zaidi tunakwenda kuwaomba sasa kama serikali kuwa supported katika wafugaji hasa katika mkoa wetu wa Mwanza kuhusiana na vitendea kazi pamoja na vyakula, gharama zake zinavyokuwa kubwa, lakini upatikanaji wake unakuwa tabu. Lakini pia ule mazingira ya ufugaji tumekuwa mazingira ni finyu, alafu inakuwa na mwingiliano pia na takataka, uchafu wa mazingira. Kwa hiyo ikiwepo sehemu rasmi nzuri ikarasimishwa vizuri na serikali ikaingia ikasimamia, wananchi ni wengi ambao katika mazingira ya kawaida na ni wafugaji, na katika taaluma hii ya ufugaji sapoti kubwa inahitaji vitendea kazi pamoja na changamoto hizo za na mitaji pia imekuwa changamoto katika ufugaji huo. Kwa hiyo tunaishukuru pia serikali yetu, lakini pia tunaomba msaada zaidi kutoka kwao.